Karibu Kikosi Kazi cha Injili, mahali tunaamini mzoga waweza kutoa asali. Hapa hatuamini kupata vitu kimiujiza. Tunaamini kupiga hatua ya aina yoyote kwa mipango, mikakati, bidii, na kama utatokea muujiza utatukuta mbele ya safari. Yaani, kwa maana nyingine ni kwamba hata usipotokea mambo huwa yanaendelea kwa namna ya mvuto kwa muhusika na kwa wanaomtazama. Ibada za Kikosi Kazi zimelenga kutengeneza mtu anayeweza kuishi mahali popote kwa mafanikio ya kimwili na kiroho bila kutegemea msaada wa aina yoyote kutoka kwa mtu awaye yoyote. Hii ni kwa sababu tunahimiza kufanya kazi kwa bidii na kutumia faida unayopata kwa umakini. Tunapiga marufuku visafari vya ovyo ovyo na ushiriki wa sherehe za ovyo ovyo. Na ndio maana hata sherehe za ndoa ama harusi zinazofanyika ndani ya Kikosi Kazi, kwanza hazina chakula siku ya sherehe na ndoa yenyewe.
Hapo panahitaji waliojipanga kweli kweli hapo.
Mbili, hazina send off wala kitchen party kwa mwanamke atakayeolewa.
Kweli hapo panahitaji wasafiri kweli hapo.
Tatu, hazina sherehe baada ya kufungishwa ndoa kanisani. Yaani baada ya ndoa kanisani, ndugu, jamaa, marafiki watatoa zawadi na kila mtu kuelekea nyumbani kwake. Tukimaanisha kuwa hata bwana na bibi harusi hawana ruhusa ya kwenda honeymoon au hoteli kwa mapumziko, bali baada ya sherehe hiyo ikifanyika Jumamosi, Jumapili wanatakiwa kuwepo sehemu ya ibada ili waendelee kunolewa na kuwa jeshi la ukombozi wa ufalme wa Mungu. Ili kuwa na ustawi tulionao sasa na ule tunaotegemea, ibada zetu za kila Jumapili hufanyika kuanzia asubuhi saa 1 hadi usiku wa saa 2, saa 3, saa 4 bila kituo cha aina yoyote. Yaani ni bandika bandua, ni kuimba, kuomba, mahubiri, kuimba, kuomba, mahubiri. Yaani kutokea asubuhi ya saa 1 hadi usiku wa saa 2, saa 3, saa 4 na kuendelea, huku ikiwa imetanguliwa na ibada inayofanyika siku ya Jumamosi kuanzia saa 10 alasiri mpaka saa 4 usiku, ibada ambayo hujaa ushuhuda wa mtu alikuwaje kabla ya kuwa Kikosi Kazi au kabla ya kumaanisha kuwepo Kikosi Kazi, na sasa anaendeleaje, ana hali gani. Zaidi ya hayo, kuna ibada inayofanyika siku ya Jumatano jioni kuanzia saa 8 mchana hadi saa 2, saa 3 usiku. Kama hiyo haitoshi, basi kila siku ni maombi kuanzia saa 10 hadi saa 12, na wanaokuwa makazini muda huo huanza maombi muda watakaoupata baada ya kazi, na kila saa 4 hadi saa 5 au 5 na nusu kunakuwa na ibada ya ushuhuda inayojumuisha wafuasi wote wa Kikosi Kazi cha Injili kokote waliko duniani, ambayo tunaonana kwa njia ya mtandao wa Zoom. Wote hutoa ushuhuda wakiwa wanaonekana mbele ya wengine bila kujalisha yuko Australia, Marekani, Ujerumani ama mahali pengine popote duniani. Kubwa kuliko yote, Kikosi Kazi hatuhitaji mtu aliye na shauku au wito au kereketwa wa kuwa kiongozi wa aina yote ndani ya kanisa au kuwa mhubiri ndani ya kanisa au kuhubiri nje ya kanisa kwa kutumia nembo ya Kikosi Kazi wakati yeye mwenyewe hana mabadiliko ya wazi yanayowavutia watu kumfuata hata bila ya kuongea kwake. Bali tunataka mtu anayetaka kuwa mwanafunzi, kujifunza, kupangwa, kuchungwa. Na ndio maana yeyote anayetaka kuwa sehemu ya Kikosi Kazi ni lazima ashiriki ibada zinazofanyika live kwenye mtandao kwa adabu na kwa nidhamu, na Awe anatoa taarifa za mabadiliko yake na maendeleo yake, yaani kwa namna anavyoendesha maisha kwa ufanisi unaowavutia wengi kutamani kushiriki ibada zilizopelekea awe anaishi hivyo na kufanya kwa mvuto kiasi hicho. Zaidi kwa ninyi mtakaotaka kutembelea mahali lilipo kambi kuu la Kikosi Kazi, yaani jijini Mbeya. Kama unatoka maeneo ambayo huwezi ukarudi tena kirahisi, ni vema ufahamu kwamba sasa tulishasitisha mpango wa kuwapatia hifadhi ya kulala wanaokuja kuabudu au kutembelea Kikosi Kazi cha Injili. Lakini pili, tulisitisha mpango wa kuwatafutia nyumba za kupanga, kwa kuwa wengi wa tuliowatafutia kwa namna hiyo ama kuwadhamini kwa namna hiyo, baadhi hawakuwa waadilifu na waaminifu, wakasababisha kuchafuka kwa ushuhuda wetu. Hivyo utalazimika kutafuta ndugu yoyote uliye naye jijini Mbeya ama kwenda nyumba za wageni kulala, na hatimaye kutafuta kwa gharama zako mwenyewe nyumba unayoweza kupanga na kujihudumia mwenyewe, kisha ufanye ibada. Ama sivyo, kama unaweza ukaja na kurudi, utafanya hivyo. Jinsi ya kufika lilipo kanisa la Kikosi Kazi cha Injili jijini Mbeya. Ukitokea barabara ya Tunduma, Zambia, Sumbawanga, Chunya na Ileje, utauliza eneo linaloitwa Kabwe lililoko katikati ya jiji la Mbeya. Hapo utapata bajaji zinazokwenda Isyesye. Nao ukifika Isyesye utaona bango la Kikosi Kazi cha Injili, au utamwambia huyo mwendesha bajaji, "Mimi nakwenda Kikosi Kazi cha Injili." Akifika tu Isyesye atakuonyesha hicho kibao, na hapo utauliza, "Naenda Kikosi Kazi cha Injili au kwa Mchungaji Mbarikiwa?" Bila shaka ukifuata kibao hicho ama maelekezo utakayoyapata hapo, haraka sana utakuwa umefika mahali lilipo kambi kuu la Kikosi Kazi cha Injili. Kwa wanaotokea Dar es Salaam, Tukuyu, Kyela na mahali pengine, basi hapo utashukia Nane Nane. Nane Nane utaenda kwa waendesha bodaboda ama bajaji ama taksi, utawaambia, "Naenda Kikosi Kazi cha Injili." Watakuleta hapo pasina shaka yoyote. Kikosi Kazi cha Injili tunasema mpaka hapa tumethubutu, tumeweza, tulikofika ni mbali. Tunajua baadhi ya watu wanasema hawatafika mbali, wakati hata hapa tulipofika ni mbali, kwa kuwa hayakuwa matarajio yetu, hata ndoto zetu kufika hapa na kuwa hivi tulivyo. Yesu ni Ebeneza, kwani hatukuwahi kuwa hivi, na hata baadhi kutegemea tungeweza kuja kuwa hivi. Ingawa ikiwa tutaendelea kuishi, tunatarajia baraka zaidi, ushindi zaidi, na Mungu kutukuzwa sana kupitia kuishi kwetu. Karibu Kikosi Kazi cha Injili, ufanyike jeshi la ukombozi wa ufalme wa Mungu. Amen.
Umenibebea mzigo Baba, umenibebea mzigo Baba, umenibebea mzigo Baba, acha nitembee kwa madoido. Umenibebea mzigo Baba wewe, umenibebea mzigo wewe Baba, umenibebea mzigo Baba.